Akizungumza na waandishi wa habari, meneja msimamizi shehena zinazotoka nje ya nchi, Mhandisi Saidi Isa Mkwawa amesema kuwa kuanzia leo hii tarehe 20 mwezi wa 7 2022, magari yote yaliyotumika yanayotoka nchini Japani yatakaguliwa nchini Japani kabla ya kuja hapa nchini.
19 mwezi wa 7 2022, shirika lilitoa tangazo la kuanza utaratibu mpya wa ukaguzi wa magari kwa utaratibu wa kukaguliwa kwenye nchi yanapotoka, yani pre-shipment verification on conformity. Utaratibu huu, mwagizaji wa gari atakagua gari lake kabla halijaingia nchini. Hapa awali au kwa sasa tulikuwa tukikagua kwa utaratibu wa ndani, yani destination inspection. Ukaguzi wa magari kwa sasa utafanywa na wakala aliyoko nchini Japani, anaitwa EAA Company Limited, na ataanza kazi tarehe 20, na gharama za ukaguzi kwa Japani zitakuwa dola 150.
Kwa upande mwingine, Mhandisi Saidi Isa Mkwawa amesema kuwa magari ambayo yalikwisha nunuliwa na kupakiwa katika meli kabla ya tarehe 20 mwezi wa 7 mwaka 2022 yatakaguliwa na Shirika la Viwango Tanzania TBS mara baada ya kuingia hapa nchini.
Gari ambayo tayari yalishakuwa yamenunuliwa au yako majini au yana invoice kabla tarehe 20 yataingia nchini na yatakaguliwa kwa utaratibu wa ukaguzi wa ndani bila kulipwa faini au penalty yoyote. Utaratibu huu kama tulivyosema unaanza rasmi leo tarehe 20 mwezi wa 7 mwaka 2022.
Akrim Kumbata, Mlimani TV, elimu kwanza.